Vizuri?
Tayari kwa vizuri.
Ushindi umeupokea?
Nimeupokea. Hiyo ndio maana halisi ya NBC na ndio maana halisi ya bingwa. Bingwa lazima acheze mechi tafu kama hizi.
Imekuwaje leo?
Mechi ilikuwa mzuri sana, lazima tumpongeze na mpinzani kanaye kaonyesha uwezo, sababu huwezi kuzungumza vitu vingine sawa, pamoja na mambo mengine yanaendelea nje ya uwanja, lakini lazima umpe mpinzani na pongezi yake kwa sababu kufanya kazi kubwa sana. Ameweza kuzuia kipindi cha kwanza, kazuia vizuri, eneo la defense liko vizuri la Dodoma. Bila shaka kwamba wanastahili kumfunga Yanga Afrika Modern Taarab, hawakubahatisha kumfunga. Maana walikuwa na uwezo wa kumfunga kwa sababu mechi ya leo kama imetokea hivi, timu bora ambayo haina makando kando imeshinda ushindi wa goli moja, maana yake walistahili kumfunga Yanga Afrika Modern, hawakubahatisha kabisa.
Bana, watu wana wasiwasi na matokeo yenu.
Wasiwasi wa nini sasa?
Wanahisi kama kuna upendeleo fulani hivi mmeupata.
Upendeleo gani wakati kila penalty? Mpanzu kachukua mali, anaenda zake kufunga, kamchukua kipa, mpira umepita, pia kacheza miguu. Sasa unasemaje upendeleo? Upendeleo gani?
Kwa wanaozungumza kwamba haikuwa penalty,
Hao nafikiri ni mapenzi yao binafsi. Uelewa. Najua kuna watu wa mpira alafu kuna watu ambao wanapiga watu wa taarabu, umeelewa? Sasa kama mtu wa taarabu ukimwambia ile penalti hawezi kukubali. Uelewa. Mimi nafikiri kwamba wakatafuta shughuli zingine za kufanya, lakini kuzungumzia ile sio penalti utakuwa wewe sio mtu wa mpira, si umeelewa? Ile penalti halali kwa sababu kipa hajacheza mpira. Kwani kipa kacheza mpira? Hajacheza mpira, aligusa mpira, tachi ya mwisho ni Mpanzu. Kwa hiyo Mpanzu yeye chiza kudondoka huko aje kudondokea pale. Uelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba ubora wa Simba ndio ulisababisha leo sisi tupate ushindi. Lakini kama Simba ingekuwa ile Simba ya kina Joshua Mutale ya kucheza muziki, Mimi nakwambia Mangungu angepiga tena na vijana wasiojielewa, vijana wa hovyo.
na wasiwasi.
Ndio nakwambia brother.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya ile Simba ya kina Joshua Mutale na hii.
Kubwa sana, sio ndogo, kubwa tena kwa asilimia 1000. Na hii Simba ingekuwa mapema, manake leo tungekuwa tunazungumza fainali ya CAF Champions League, tungekuwa tunacheza leo mechi ya mkondo wa pili. Leo Mamelodi si anacheza na AS FAR Rabat, manake tungecheza sisi leo. Unaelewa? Lakini kwa sababu ni vile tulikuja timu imekuwa imesajiliwa Januari wachezaji, baadhi ya wachezaji. Ndio maana hatuko klabu bingwa. Lakini kama tungekuwa ubora huu ungekuwa umeanza mwanzo wa ligi, tungekuwa tushatawaza tayari mabingwa NBC, maana yake kwa tunaangalia michezo mingine tu mapema kabisa. Si unaelewa? Mapema kwa tayari tushatangaza mabingwa NBC. Unaelewa? Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kwanza niwapongeze wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wenzangu, tunakuja kuipa support timu, ni kuhakikisha kwamba tunakuja uwanjani kuhakikisha kwamba wachezaji tunawapa nguvu. Unajua tunavyoelekea mwisho wa ligi lazima tujitokeze kwa wingi na lazima tujiandae. Unavyozungumza Dodoma, nafikiri umeona mechi inakuja na Pamba. Nafikiri kuna siwajua Pamba matokeo ya kwanza CCM Kirumba Mwanza yalivyotokea, mechi ilisha kwa goli 1-1. Watakuja hapa machinjioni. Watakuja kukuta ile Simba ndio, yani ile Simba hatari, Simba asali na maziwa, Simba ambayo inatisha kama moto wa gesi. Watakuja kukutana nao, watakuja kupata nao kipigo.
Bana, tumalize. Kileleni mnapanda mnashuka, mnapanda mnashuka.
Tunapanda tunashuka kwa sababu ya nini? Baadhi ya timu zinakuwa zinacheza michezo ya ajabu ajabu. Lakini kama timu zingekuwa zinacheza michezo mitafu kama walivyocheza hawa ndugu zetu leo, mimi nakwambia kwenye ligi ya NBC Yanga Africa Modern Taarab mpaka sasa hivi angekuwa nafasi ya 5 au ya 6, kwa sababu kuna michezo minne kama sio mitano yote kabebwa, kapendelewa, wengine wamempa mechi tu. Unavyozungumza mechi ya Mbeya City, nafikiri uliona mechi, uelewa. Hao ndio hawastahili kuwa makocha wa NBC kama Meki. Unafikiri mechi ya juzi umeiona Metacha alichokifanya na baadhi ya wachezaji. Nafikiri uliona mechi ya Zanzibar, si umeelewa? Hiyo inakupa taswira kwamba ili uwe bingwa sio ndani ya uwanja tu, hata nje ya uwanja atakuwa uwe na roho mbaya kweli. Kwa hiyo viongozi watakuwa na roho mbaya kweli yani. Yaani roho mbaya kweli kweli yani. Wenzetu wana roho mbaya, wanafanya michezo ya ajabu ajabu nje ya uwanja. Shehe, ubingwa wa Tanzania hauhitajiki kuchukua kwa dakika 90 tu. Si unanielewa? Lakini wafikishie hii kwamba ubingwa wa Tanzania hauhitajiki dakika 90 za uwanjani, lazima na nje ya uwanja uwe na roho mbaya. Wenzetu wanafanya michezo ya ajabu ajabu. Angalia hii michezo minne nakuambia. Kama maana yake hii michezo minne ingekuwa ina haki, sisi tulikuwa tunazungumzia leo hii pointi 12, pointi 12 wangekuwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya 5 au ya 6 ya ligi NBC. Lakini kwa sababu wenzetu wana nje ya uwanja wana roho mbaya, wanafanya michezo ya ajabu ajabu, wanaweza kufanikiwa sasa hivi wako juu, si umeelewa? Shehe, ligi ya Tanzania ina michezo ya ajabu ajabu sana. Unaona kilichotokea Meja General Isamuhyo? Ndio kile ambacho mimi nilikuwa na wasiwasi nacho, ndio nikazungumza Yanga hatuwezi kuwafunga mara mbili, si umeelewa? Tumewafunga kule, wale wenzetu watafanya michezo ya aina yoyote ile, si umeelewa? Wamefanya ulingo wa aina yoyote, wamefanya vitu vya ajabu, kitu ambacho hakijawahi kutokea duniani, lakini wamekifanya. Faini milioni 30 wamechanga wajinga kadhaa, wamelipa.
Wewe inakufaidisha nini? Wamepata wala kitu ambacho kwa kihitaji wamekipata.